We. Oho! Profesa, tuko pamoja, tuko sambamba. Lakini tatizo ni mfupi tu. Wameniletea mtu lakini ni mfupi. Ila tutaishi na wewe hivyo hivyo.
Askari babangu. Sasa kama askari mimi unikuta na bangi moja tu tena kete moja. Navuta niko na masela wangu. Yule mmoja wa hapa ametaloga. Yule pale ndo pusha. Ungeniuliza pale pale tungemkamatia pale pale. Lakini haya mambo ya huko haya usipelekane pabaya.
Ah. Anatikisa kichwa chake kwa mkono.
Wewe tumia sabuni wewe, utajua kujichuna wewe mjinga nini wewe? Tumia sabuni. Mama yangu wewe. Mama. Umetokea hapa hapa jamani.
Hivi mfano kama wewe mke wako akuchini ungekubali? Sitaki kujua chochote kile, ninachotaka mimi ni simu yangu. Simu yake kipi bora?
Shaka ni mkeo.
Ndio.
Nadhani unajua mke wako ana simu ngapi?
Ana simu mbili.
Mwambie simu akugee, afu mwizi ya tatu ameitolea wapi?
Skola. Naomba simu. Naomba simu Skola. Hii simu umepata wapi?
Huyu si mwanamke bora kwako.
Mama, mama, msiamke saa hizi bwana. Hakuna washiriki na Bakari wote unajua kwa sokoni bwana, kuja nini bwana, msitaki bwana.
Mimi nashukuru mume wangu kwa kuniruhusu na kuahidi hata sitochelewa. Lisaa litaisha.
Fanya hivyo mimi sielewi. Sababu na mimi pia nataka.
Poa, vipi? Mimi nishampanga hapa, nimemwambia kama lisaa litoisha. Kwa hiyo nisikilizie hapo, nakuja muda sio mrefu.
Muda wote mimi nakusubiria wewe hapa, na unajua sehemu yenyewe ipo kupo kweupe, alafu mimi pia ni mgeni maeneo haya. Basi jitahidi basi ulivyonifahamisha, jitahidi hizo dakika 5 umeshafika.
Amna, usijali, nakuja muda sio mrefu. Ah, sawa, nimekuelewa.
Hapo tuendelee na safari. Mpaka hapa tulipofikia ni robo ya safari yetu. Tuondoke.
Hata kama ingekuwa nusu na robo, mimi siwezi kuendelea na safari tena kamwe. Kiufupi, naomba tu unielekeze njia ya kurudi nyumbani maskani kwa wanangu, niende nyumbani. Hiyo hela mimi sitaki tena, sitaki pesa, nataka kurudi nyumbani. Unanielewa?
Kumbuka nilikwambia kuwa safari yangu najua kwenda tuna si kurudi. Na wewe ulisema ni mwenyeji wa maeneo haya. Sasa kama unaweza kurudi, we rudi.
Ah, mimi sijui njia ya kutoka kwa sababu mimi wakati huo wewe umejifunga pingu yako hapo. Nakimbia mimi, ni lengo nikukimbie. Kila ninapozunguka natokea hapa hapa. Kila nikizunguka natokea hapa hapa. Ninapokuambia sipajui, wewe ndio umenileta huku. Naomba unirudishe nyumbani kwetu. Mimi baba yangu Nyakepa nategemea, unaelewa vizuri. Alafu mimi nina mwanangu anaitwa Chubi na mwanangu anaitwa Samiri. Hao wote wanategemea mimi nitafute riziki wao wale. Unaponileta huku unanikimbiza kama ibilisi, mimi nashinda kukuelewa babangu. Naomba unielekeze nyumbani wapi nirudi mimi.
Wewe. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Na uzuri wako wala ufanani na matukio ambayo unayafanya.
Wewe ni nani? Na sijawahi kukuona kwenye mboni ya macho yangu. Unanishangaza.
Tayari ushaniona. Ila kama unataka kunijua vizuri, endelea kufanya hayo machafu ambayo unayafanya.
Nenda zako bana.
Nilikuwa nataka nijenge mama nyumba yangu matofali, nirudi nyumbani.
Kama wewe unaijua njia ya kurudi nyumbani, unaweza ukarudi. Lakini mimi njia ya kurudi sifahamu, isipokuwa nafahamu kwenda tu. Tuondoke na safari.
Wewe mwandazimu nini? Siendi kokote, utaenda na baba yako mzazi. Kamtafute baba yako akusindikize safari yako. Siendi kokote. Mimi mwenyewe nimezaliwa hapo kote napajua. Mimi kijiji Dongtau. Nimezaliwa kijiji hiki hiki kitambo. Narudi nyumbani mimi. Naenda wapi mimi jamani? Njia hii kwanza nilikimbilia huku mimi sijaenda huku, narudi hapa hapa mimi naenda wapi mimi? Hey. Ndipo ujasiri utaendelea ukaonesha ukomando na kusema nitafanya nini? Basi pengine nifunge kibwebwe inaweza kanisaidia.
Maumivu.
We ni nani kwanza? Na umetokea wapi? Kila mtu na maisha yake bwana.
Oya profesa, subiri kidogo. Mimi mwenzako nimekaa nimewaza nikawazua, nikapata jibu kaona kwamba hakuna haja tena kutaka pesa. Mimi nataka elimu kwa sababu nimegundua kama wewe kuna vitu unavyo. Unaweza ukanisaidia elimu. Mimi sitaki pesa.
Kama unahitaji elimu, basi kichwa chako kinahitaji maandalizi. Tena maandalizi ya kutosha.
Kama maandalizi ya kichwa huku saluni si hakuna. Huku unatafuta kiwembe na nyota kipara natulia mimi haka safi kabisa kichwa kinatulia.
Eneo hili lote hili. Haya ndo makao makuu ya Chuma Ulete katika eneo hili unaloishi wewe. Ndo makao makuu hapa.
Yaani uwanja huu ndo makao makuu ya Chuma Ulete. Kwa hiyo Mama Abduli yuko hapa. Sasa Mama Abduli ni Chuma Ulete maarufu katika kijiji hiki cha Marusembe. Ni maarufu, hakuna asiyejua. Ni Chuma Ulete, akiingia dukani kwako akikugaa shilingi 500 katoka na 15,000.
Basi kama yeye ni Chuma Ulete, iko atakachochukua lazima mapato mengine ayalete hapa, kwa sababu hapa ndo makao makuu. Sawa. Hivyo basi hapo ukiomba chochote unapata.
Uongo, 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 wewe muongo wewe. Wewe si mgeni huko, umeona je vitu vingi.
Wewe, naona mdolo umenipigia simu. Huyu jamaa alitokea na akaongea maneno ambayo sikumuelewa na ninashangaa sasa hivi kumuona hapa.
Alitokea ukiwa nyumbani.
Nakwambia muda ule umenipigia simu, naongea na wewe, nimemaliza kuongea, naingia ndani. Mume wangu yupo sebleni, yakatokea.
Lakini hata mimi pia wakati nilipokuwa naongea naye kwenye simu, alikuja nyumbani nilipokuwa naongea na wewe, lakini nikajua labda kawaida tu.
Niliwafunza kwa maneno, hamkutaka kunielewa. Sasa nitawafunza kwa vitendo.
Umetaka elimu.
Ah, sawa, nipe elimu baba.
Elimu ndio hiyo.
Ah, kwa hiyo hapa nikiomba chochote napewa.
Chochote unapata, ila uondoke nacho. Utakitumia hapa hapa, utakiacha hapa.
Yaani eneo hili la kwenye mchikichi au sehemu yoyote, hata kama pembeni ningesema nikaombe pembeni pale napewa.
Ni sawa na uwanja wa Mkapa.
Okay. Oya, profesa, naomba dakika 5 tu basi, kuna kitu nataka nikakiombe kwa pale.
Hakuna shida, mimi nipo hapa.
Au sio?
Yeah.
Basi poa.
Hapa pazuri kuongea na mizimu hapa. Sehemu imetulia, alafu ina upepo mzuri. Alafu nasikia kama vile harufu nzuri ya perfume nzuri zile za 35,000 zile zinazouzwa pale kwa Grey. Ah, kumbe kwa Grey anauza movie za Bongo Movie. Ah, mchanganya. Hey! Mizimu ya chuma ulete, ya kaskazini, ya magharibi, ya mashariki, ya kusini, Mtwara hiyo. Chuma ulete wote mliokuwa katika eneo hili. Jamani, mimi naomba mkanichumie mniletee hapa, lakini sio hela. Nina shida mimi ya mapenzi, nina upwiru, nishangaika sana, nimezunguka kwenye mimaji, umeelewa eh? Kwenye mimaji huko nimesha siku maji yalinipiga paka ya kiuno, mambo mengine utakawa ameloana. Maana nikaanza kutetema mimi kama nyimbo ya nani yule rafiki yangu niliofanana naye, Live Vivan Boy, nikaanza kutetema kwenye maji. Kwa hiyo nataka joto. Joto nalipata wapi? Hapa kwenye ardhi hii ya chuma ulete nilivyoambiwa na profesa. Elimu niliyopata ndio hiyo ya kwanza. Kwa hiyo nataka nione, je, elimu sawa ili niipate. Kwa hiyo kama itakuwa sawa, naomba mniletee demu, nina upwiru. Jamani, nina upwiru mizimu. Profesa kanidanganya au? Jamani, mimi nina upwiru. Ila namtaka mwenye mzigo mkubwa.
Mpenzi, nipo hapa kwa ajili yako.
Wow.
Unaweza kunifanya chochote utakacho kwenye mwili huu.
Mama yangu. Profesa, eh? Profesa kumbe mkweli. Asante. We. Profesa, tuko pamoja, tuko sambamba. Lakini tatizo ni mfupi tu. Wameniletea mtu lakini ni mfupi. Ila tutaishi na wewe hivyo hivyo. Usijali. Oh, huku sirudi. Nampenda profesa. Profesa ananiua mimi. Wai.